Gamba Kandekwa, ningependa nizungumze na Dake Mfalme.
Nawe pia. Unaweza kuzungumza.
Kandekwa, si umenijuza kwamba Dake Mfalme yuko ndani. Sasa nijuze, kaelekea wapi?
Ina maana yuko ndani?
Umelegea sana.
Mimi sasa mmekuwa watumwa wa Gamba. Atakaye kiuka sheria za Gamba anauawa tu. Yuko wapi mtabiri wenu? Sinaongea na nyinyi? Semeni mara moja ama ni mchana. Semeni.
Subiri tufike Gamba. Mfalme atanipandisha cheo mara moja. Anamudu sana kazi yake.
Giza unaongea upuzi.
Haya mazungumzo yangu hayakuhusu. Sijali kutuma ni nani. Naomba fuata lako na usichunguze ajali.
Si kwa ubaya, itakuwa ndoto siku kupandishwa cheo na Mfalme Rui wa Gamba.
Mimi nitapandishwa, subiri uone. Kwanza atanipatia dadake Sasha nimuoe.
Ni kama umekosa kazi ya kufanya, unajiumiza wenyewe na ndoto zako.
Tuna kazi nyingi za kufanya, na tukimaliza hii mna kesi ya kujibu.
Nimechoka na hii safari.
Jikaze mwenzangu, hawa ni wabaya sana, ni zaidi ya mashetani. Naogopa kufungua mdomo.
Kelele! Kama huwezi funga mdomo wako, idhan lazima unufunge kwa lazima. Masada, back to business.
Ndiyo mkuu.
Wanusheni mara moja.
Kama huoni naongea na kuna nini Mississippi?
Mfalme Rui wa Gamba, dadako Sasha ajifunga lugha, iko hapa, iko karibu kukufa.
What?
Jamani, usijinyonge Sasha.
Sasha, usifanye hivyo Sasha.
Itawezekanaje? Lakini naomba mniache, siwezi kustahimili nionao mimi. Umezidi mfalme wa Gamba.
Unasubiri nini? Naona na dadangu anataka kujinyonga. Sasha, nakuomba ushuke. Nakuomba, wanakijiji wote nionaje mimi Mfalme Rui wa Gamba? Nakuomba dadangu.
Hapana kaka, nimekataa. Heri nijinyonge nijitoe hai kuliko na kuishi na mtu kama wewe. Nikosea heshima kaka.
Sasha, nakuahidi. Kama nimekosea nisamehe, nakuahidi. Hatarudia tena Sasha. Nakuomba ushuke. Shukishe haraka.
Yaani mtu mwingine ajifunga lugha, alafu mwingine ndo apigwe. Ili jifalme hii nashindalo tu yani. Jamani, shuka shuka.
Mfalme Rui wa Gamba, utawala utakushinda. Siku yako ni moja moja tu. Kasaba.
Alafu wewe nakushuku umeligia sana, naona ukifutwa kazi hivi karibuni wewe.
Ndugu yangu, unaona niko kazini. Hebu niondokee hapa kabla sijafanya kitu kibaya.
Wewe usifikiri sikuogopi. Yaani
Mississippi.
Mississippi, unasikia kwa nimeitwa, nenda sema yote utafutwa kazi wewe. Amani Gamba.
Naye pia Mississippi, nimekutuma nini? Mississippi.
Yako sio nzuri kwa sasa.
Lakini nataka kujua we ni nani?
Binti Umazi.
Wasemaje? Umepotelea wapi dadangu?
Kasamba, sikutarajia ningekupata. Una kesi ya kujibu.
Kesi gani? Nilishamaliza kazi yangu tayari. Kwa mtazamo wangu, mfalme alikuoa. Wasema mtoto wangapi?
Mbona unaniuliza swali balagha kama hilo?
Nimemuuliza tu. Nimekutana na mtania Binti Umazi.
Nafikiri umechanganyikiwa. Basi naomba.
Amani Gamba.
Unaondoka? Nauliza, unaondoka?
Ndiyo, anaondoka.
Naenda kumtafuta shujaa wangu.
Tambua kuwa tujamalizana mimi na wewe.
Kuhusu nini?
Kazi nyingi nimezifanya peke yangu Kasamba. Ulikuwa wapi? Uliniahidi utanisaidia kujua ukweli kuhusu wazazi wangu na mali ya wazazi wangu. Usiondoke, naomba uniambie ukweli.
Usijali binti Mama. Nafahamu hilo. Lakini muda bado. Kuwa na subra tu. Usihuzunike. Naomba uelekee Gamba ukatekeleze tuliyopanga. Uzidi kufumba macho Rui. Acha niende nikamtafuta shujaa wangu. Tupatane huko Gamba.
Kamateni huyo.
Ndio mkuu. Tulia.
Kasamba, nisamehe sana ndugu yangu, sikupenda kwangu, lakini imenibidi.
Hilo
Kasamba, nataka unifanye mfalme wa Gamba, uwatabiri wana kijiji na uwadanganye.
Hilo haliwezekani Rui. Uone katika la huzuni. Wazee wote wameaga dunia wakati mmoja. Kijiji hakiwezi kuwa na mfalme. Ndio sherehe zetu sisi.
Kasamba, usitake nikufanya kama vile nilivyofanya wazee. Kasamba, wewe ni mdudu mdogo sana kwangu Kasamba.
Uliangamiza wazee wote.
Unataka nini? Fanya hivyo mara moja.
Mwachilieni. Kasamba, fanya popote, bora unifanye mfalme wa Gamba. Twendeni.
Ya mkambo, ya mkambo, ya mkambo, ya mkambo, walioko mbali songeni karibu, msipitwe, msipitwe, karibu.
Nani tena?
Amani Gamba. Kuna habari nzuri tafadhali, naombeni mja wenu Kasamba ana jambo muhimu angependa azungumze na nyinyi.
Jambo gani hilo?
Kasamba, karibu. Karibu Kasamba.
Wanakijiji, amani Gamba.
Naye pia.
Mababa amenitabiria. Wamenitabiria kuwa Rui ndiye mtawala kijiji cha Gamba.
Ati nini?
Wewe nyamaza, mjinga mmoja polopwe.
Hey. Haiwezekani.
Itawezekana.
Haiwezekani.
Yes.
Haiwezekani. Kasamba.
Magoti.
Tobi,
Ndio mkuu.
Dadangu Sesi, haya mambo sikuyapenda hata kidogo. Hichi kijiji cha Gamba kilaaniwa na mababu waliotangulia.
Tumerudi kwa Mfalme Rui tena, atatuangamiza, lazima tufanye kitoweo.
Mwanzo nilikwambia Sesi, tusitoroke, lakini hukunisikia. Yote kasababisha Kasamba. Unacheka nini Sesi? Huoni tumerudi pangoni?
Hayo niliyokuambia, tutafanywa kitoweo. Tobi ndio huyu.
Ni wawili. Naomba tuongozana hadi kwa Mfalme Rui. Masada, Biri iko wapi?
Ndiyo, sifahamu lolote mkuu.
Wanoshe natongozana hadi kwa Mfalme Rui.
Sesi na Kusha, kwa nini mliamua kuchukua na kijiji kadhaa mkawatorosha kwenda kuishi Magomani? Kwa nini? Niliwapokosea wapi marafiki zangu?
Mfalme Rui. Ni ulikuwa mpango wa Kasamba.
Kasamba, Kasamba ndio alopanga mpango wote kuchukua na kijiji kuwatorosha kwenda kuishi Magomani. Kasamba, Kasamba, Kasamba.
Rui!
Mfalme Rui wa Gamba, umesahau kwamba mimi mtoto ala kijiji hichi? Na kuomba Sesi, usimchezee simba lolala tafadhali.
Samani kama nimekudhi Mfalme Rui wa Gamba. Hapo awali singemlaumu Kasamba kwa hayo. Kijiji cha Gamba kilikuwa kijiji kitulivu, yenye hewa safi. Mbona kijiji cha Gamba kilindwa na sheria za mababu zetu, ama sivyo Kushu?
Endelea tu Sesi.
Babako Bwire na wazee wa kijiji walichangia pakubwa sana katika kijiji cha Gamba, katika malisho na pia usalama wa Gamba. Babako na mali yake yote aliwasaidia wanakijiji wa Gamba. Mbona usirudi chini kuongea na wanakijiji?
Hilo haliwezekani Sesi. Tambua kwamba mimi ndio mfalme na nitabaki kuwa mfalme.
Aliyekuchagua ni nani? Amani Gamba.
Naye pia.
Mfalme Rui wa Gamba, naomba kujuza kuwa
Mississippi, unakimya nini? Mississippi!
mimi hata sijui dadako Sasha kaelekea wapi. Usina lagi, huo ndo kweli wangu.
Tobi!
Ndio mkuu.
Chukua ardhi kadhaa na muende mkamtafute Sasha mumlete hapa.
Unaonaje hii hali? Hadi unaokuwa karibu nao na kutoroka.
Hebu jiulize.
Nyinyi wawili nitawaua. Tambueni ya kwamba kiongozi achezewi. Tobi, wachukua wawili na uwarudishe kunapopingwa mfalme.
Ndiyo mkuu.
Ndondokee machoni pangu.
Nitamletea matendo wako.
Hatuwezi kuendelea kutorosha kabla hajakujua ni nani. Yaweza ikawa umetumwa kuja kutuchukua kama mateka.
Kaka Jabali, usiwe hivyo, hauoni alitusaidia.
Wala msitie shaka. Niliwasaidia nilipoona mlinzi mmoja anataka kunajisi. Mimi naitwa Sasha, dadake mdogo Mfalme RUI wa Gamba. Msiniogope, nitafuata.
Nini mbaya sasa? Wako wapi hawa?
Lisa! Jabali!
Malkia wangu.
Ah, bala gani hili? Mimi nitamtafuta dadangu Lisa na Jabali ama nitakushughulikia wewe.
Malkia wangu. Malkia wangu amka.
We dada. We dada.
Malkia wangu.
Amka, sina muda kupoteza.
Malkia wangu. Malkia wangu amka. Malkia wangu.
Naomba kama nikuondoka twende wote.
Samani dada, sikujui unijui na wala siwezi kuandamana na wanawake siwajua. Ukiendelea kunifuata nitakumaliza.
Kwa mtazamo wangu, wewe si muuaji. Tuache hayo. Nimesikia ukitaja jina la Jabali kama sijakosea.
Haya kuhusu bibie.
Najua walikoelekea.
Ah, kama hiyo ndio njia moja hapo kunizubaisha, basi umeshindwa.
Sawa basi, nitakuacha uende, lakini kwa huyo alikuwa hapa muda si mrefu, pamoja na binti mmoja aliyetaka kunajisiwa nikawasaidia kutoroka.
Unasemaje?
Kama ulivyosikia, unaweza kuondoka sasa.
Tafadhali nielekeze walikoenda.
Hapana, nina mengi akilini, naomba uniache.
Na kuomba, wale ni muhimu sana kwangu. Nitakufanyia kitu chochote basi.
Umesema chochote?
Ndiyo.
Nitakusaidia lakini kwa masharti.
Masharti gani?
Simama kwanza. Nibebe.
Nikubebe?
Unazubazubaa nini mbebe?
Basi kama huwezi, mimi naondoka.
Basi sawa.
Vizuri.
Jabali, nililia sana wale walinzi walipowateka.
Sasa nao.
Tuko salama. Huyo ndo alituokoa.
Ameshanieleza.
Simba amesema eti nani yule?
Hapana, kwani kuna nini Jabali?
Dada Rui yule.
Rui mmoja?
Huyo unayemjua.
Ah, achana nayo. Ni furaha yangu nimewakuta tena. Nani kukushukuru ndugu yake Rui Agamba. Sasha, kama sijakosea. Kwa kweli sikutambua, lakini wewe ni shujaa.
Sasha,
Kasamba,
unafanya nini hapa?
Nisamehe sana Kasamba, niliongea mabaya kukuhusu.
Hapana Simba, simama. Nilishakusamehe kitambo, mababu alishakusamehe. Pokea baraka Simba. Naomba tuongozane sote tuelekee Gamba tukakuwa na kijiji.
mimi siendi.
Kwa nini?
Kwa nini?
Sitaki kurudi Gamba. Rui ananitesa, hana roho binadamu ndani yake.
Tunaenda.
Tobi, Mississippi,
Ndio mfalme wangu.
naye pia. Kwa nini hewa imebadilika ghafla?
Ah, mfalme wangu, hizo ni baraka umeletewa, zipokee.
Mississippi, acha upuzi, nondokea machoni mwangu.
Mfalme wangu, tunauawa. Mfalme wangu we.
Rui, uliwasha moto kwa kuchoma mwenyewe. Hatukuja kupigana vita, tunahitaji amani. Ujio wetu hapa, tunahitaji waachiliwa na kijiji huru.
Kasamba, tambua kwamba mimi ndio mfalme na nitabaki kuwa mfalme.
Kijiji hakijawahi kuwa na mtawala. Ulinitishia maisha ili nikuchague kama mfalme, ukaua wazee wote pamoja na mama, ukabadilisha maisha yetu kwa uchungu. Dadako Sasha amekutoroka kwa sababu jambo unamfanyia, na hii mali unatumia sio babako Gwiji, bali kwa mtoto wake Bintumani.
Kelele puzi wewe! Tobi, Ndiyo mkuu. Wakamateni mara moja.
Mississippi, tutakuwa na wewe. Sisi wamoja, tuko pamoja, usijali.
Usilalage lakini.
Usijali Mississippi, niko na wewe, sitakudhuru.
Tumepata uhuru wetu. Simba ndio kiongozi wetu. Simba! Simba!
Simba! Simba! Simba! Simba! Simba! Simba!
Tosha, wanakijiji oye!
Oye!
Amani Gamba.
Naye pia.
Shujaa amepatikana. Hakuna mtu angeweza kumfikia Rui, lakini leo Simba ameweza kumfikia. Ningependekeza tumfanye mtawala wetu. Simba!
Simba mteule!
Simba!
Simba! Simba! Simba! Simba! Simba! Simba!
Simba!
Wanakijiji oye!
Oye!
Wanakijiji oye!
Oye!
Nataka tuishi kwa furaha, amani na upendo kama walivyofanya wazee wetu. Sasha, wewe ni dada yetu, ijapokuwa kakako alitenda maovu, bado tunakupenda sana. Tusameaneni na maisha rudi kama ya zamani. Simba!
Simba mteule! Simba! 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 Simba!
Simba!